Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya msanii Zuchu kujifungua mtoto wa kike na tukashuhudia mume wake kipenzi Diamond Platnumz amekaa naye hospitali tangu siku amejifungua mpaka dakika hii tunavyozungumza, Zuchu bado yuko hospitali. Lakini cha ajabu watu walikuwa wanashangaa, hivi ni kwa nini Zuchu tayari ameshajifungua lakini Mama Dangote hajaenda kumsalimia? Kuna nini ambacho kinaendelea? Imekuwaje kuwaje? Japokuwa Mama Dangote alimpongeza baada tu ya Diamond kuposti kwenye ukurasa wa Instagram kwamba Zuchu amejifungua salama na yeye anamshukuru Mungu kwa kumpokea mtoto wake wa kike mwingine. Mama Dangote na yeye pia aliposti. Baada ya kuposti akampongeza Zuchu na tuliona Zuchu alikomenti kumshukuru Mama Dangote kwa kuposti, lakini imechukua muda Mama Dangote kuja hospitali kumuona mjukuu wake pamoja na mkwe wake, na hiyo yote ni kutokana na tofauti ambazo zilikuwepo kati yake pamoja na mkwe wake Zuchu. Lakini tunaweza kusema hizo tofauti kwa sasa hivi hazina maana yeyote, kwa sababu Mama Dangote tayari ameshafika hospitali kwa ajili ya kumuona Zuchu, na unaambiwa Mama Dangote baada tu ya kumuona yule mtoto bana we akasema huyu ni wa kwetu moja kwa moja, akampitisha. Na hiyo ni furaha kubwa sana kwa Diamond. Diamond mara nyingi sana huwa anapenda kumsikiliza mama yake, lakini pia anapenda kumtii. Yeye ni mtoto wa kiume ambaye amelelewa na mama yake. Mama yake alikuwa ni single mama, amepambana naye mpaka hapo alipofika. Kwa hiyo ndo maana Diamond kwa asilimia kubwa sana huwa anamsikiliza mama yake, kwa sababu anajua ni wapi ambapo mama yake amemtoa. Sasa Mama Dangote alipothibitisha kwamba kweli hii ni damu yetu, bana, kila mtu amefurahi. Comments zimekuwa ni nyingi sana, watu walikuwa wanasema kwamba kwa nini Mama Dangote amechelewa, lakini kuna mambo mengi huwezi kujua ni kwa nini amechelewa. Licha ya kwamba hili lilikuwa ni jambo muhimu zaidi katika familia yake, lakini kikubwa ambacho sisi mashabiki tumefurahishwa nacho ni baada tu ya Mama Dangote kufika hospitali, lakini pia kumuona mtoto kwa tabasamu kubwa. Ukimwangalia hapo Mama Dangote anacheka, anatabasamu, anaonyesha ni kwa namna gani amefurahi kumpokea mjukuu wake mwingine wa kike. Mama Dangote ana wajukuu wengi wa kike, lakini kwa Diamond alikuwa na mjukuu mmoja tu ambaye ni Tiffah. Sasa hivi Diamond amemuongezea mjukuu mwingine wa kike ambaye huyu mjukuu mpaka dakika hii bado hajafahamika amepewa jina la namna gani, anaitwa nani. Hapo baadaye tutaweza kufahamu, kwa sababu Diamond ameweza kumwachia Zuchu hilo zoezi kwamba yeye ndiye ambaye anatakiwa kuchagua jina la mtoto wake wa kike amuite nani, basi Diamond atalipitisha na litatangazwa. Na tetesi ambazo nazo mpaka dakika hii inasemekana Diamond anataka kufanya sherehe ya kutaja tu jina la mtoto wake, yani imeamua kuwekwa siri mpaka ambapo sherehe itafanyika, wafanye kama baby shower fulani hivi ya jina la mtoto. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na turn on notification bell.